Naam, pembeni yangu ninaye semaji kubwa kabisa la Dar City Manyoli. Leo hii tumepata nafasi ya kuzungumza naye kuelekea katika mchezo wa kesho wa Azam Sports Cup Federation Cup almaarufu kama kombe la shirikisho. Habari yako Manyoli?
E bwana, kwanza nasema alhamdulillah. Kwa neema ya Allah, sio kwa neema yako wala neema yangu mimi.
Kabisa, hapo kesho mnaenda kucheza dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Nyie muogopi kwa ukubwa wa kikosi walichokuwa nacho?
Ukubwa wao ni umri, kwa sababu wamezaliwa miaka mingi na wachezaji wao baadhi yao wengine ni wazee. Kwa hiyo tunaenda kukutana kijana na mzee. Kwa hiyo mimi siwezi kuogopa chochote. Vijana wangu wako fresh, wako safi na wako vizuri kabisa, wako tayari na wana mood ile ya mapambano wa Wekundu wa Msimbazi.
Kwa hiyo Simba kwa sasa wamekuwa wazee.
Simba kang'olewa meno, limekuwa bata sasa. Sasa tunamwogopa vipi mtu ambaye yuko hivyo? Wangu. Sisi tunaenda kutafuta matokeo ya pointi 3, yani kwenda kuvuka kuendelea na sehemu nyingine. Hatuendi kusema tunaenda kujaribu kucheza na mnyama. Mnyama hii ni raundi ya pili tunacheza naye. Tusha kucheza naye mechi ya kirafiki kwenye uwanja wao. Walitufunga goli moja. Ambalo goli moja hilo ilikuwa ni penalty. Alipiga boko. Kwa hiyo hawajatufunga kwenye move kusema waliweza ni kwenda wakafanya akapata goli. Kwa hiyo makosa ambayo yalisababisha tukapata penalty, wakapata penalty wakatufunga tunayajua. Na kikosi chetu tumeboresha zaidi. Kwa hiyo ni watu ambao tuna uzoefu nao, tushe kucheza nao. Kwa hiyo sisi hatuwaogopi, sisi tunapambana pale. Kwa sababu shakuwa watu wakubwa mpaka tunakutana nao, sio timu ndogo, useme Dar City timu ndogo, hapana. Kama ingekuwa ndogo ingekaa kule kule Rova, ingekaa Benjamin Mkapa, ingeendelea kucheza mpira ambao kwa mtaani. Ukiona timu mpaka imefikia hatua iliyofikia usiseme timu ndogo mzee. Wanaenda kupambana na wanaume mwenzio. Ukikutana na mwanaume mwenzio unaenda kupigana naye, usichukulie utashinda tu. Shanielewa vizuri?
Lakini Simba pia wametoka kupoteza dhidi ya Mbeya City, wakatoa sare dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini pia Kagera Sugar kiporo kikachacha.
Ndio.
Nyie kwa upande wenu hamuoni kama hasira zote zitaenda kuishia kwa upande wenu?
Ushai kuona kipolo cha biliani? Sasa nikwambie, kwa sababu sisi watoto wa Kariakoo biliani ndio maisha yetu. Hata shughuli zetu kutakuta biliani biliani, ukipika wali mweupe kidogo itokee bahati mbaya. Biliani huwa gari chache kwa sababu biliani na rangi rangi, likilala limeharibika. Kwa hiyo kupoteza na kipolo kwenda kuharibika ni kawaida. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, tunaenda kupiga kwenye mshono. Wao wanataka kuja kuwaonyesha mashabiki wao na timu yao kwamba timu yetu iko ngangali. Sisi tunaenda, lengo letu ni kusonga mbele. Na Dar City sio mwisho wake kucheza na Simba. Hiyo si kweli. Dar City lengo letu tufike malengo. Tupande mpaka ligi kuu. Tukacheze klabu bingwa. Tutoe vijana waende wakacheze nje. Ndio malengo ya Dar City. Dar City si kwamba eti malengo yetu sisi makubwa ni kucheza na Simba au tunacheza na nani ndio mwisho wetu. Hapana, mwisho wetu sisi sio Jumapili. Dar City ipo na itaendelea kuwepo. Na vijana wana morali wa ushindi.
Miongoni mwa wachezaji gani ambao wewe katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambao unadhani wataweza kuleta chachu katika klabu yako?
Mimi siwezi kudharau Simba. Simba ni timu kubwa. Tena kubwa sana. Kwa hiyo hata mtu ambaye yuko kikosi cha pili ni mkubwa. Simba walimuona akamweka pale. Kwa hiyo yote nitakayepangwa naye, siku hiyo nitakayekutana naye, mimi naruka naye. Lakini si kwamba eti kuna mchezaji mimi namhofia. Ndio maana nakwambia unapoenda kupigana na mwanaume mwenzio, usichukulie moja kwa moja unaenda kushinda. Wote nyinyi ni wanaume. Kwenda huko wataonekana bora hata kama huko alikuwa magalasa. Kwa hiyo sio tuogopi kusema kutoka nje. Ile ndege tu unaweza ukapanda na ukapiga picha ukaenda kwa Zanzibar na ukarudi na fresh.
Kwa hiyo wachezaji wa kina Morris Mkude hakuhofii katika kikosi chako,
Mdewa tunaenda kupambana naye tu Mdewa. Sasa tuofii. Yaani sisi tuko fresh na vijana na morali. Yaani sisi hatuna wasiwasi wa aina yoyote. Watoto wanakula vizuri, wanaishi vizuri, hakuna chochote cha kuhofia sisi Dar City. Alafu isitoshe mchezo unachezwa kati ya mji wa Dar es Salaam ambao mwenye mji anaitwa Dar City. Kwa hiyo sasa kwa nini uhofie uko nyumbani kwako kabisa shehe wangu?
lakini nao pia wako Kariakoo.
Lakini wapo mtaa mfupi. Sisi tupo Agrey na Agrey ni mtaa mrefu kabisa. Umeanzia mtaa Mweza mpaka umeenda Posta huko kavuka. Alafu isitoshe ni Agrey na Msimbazi, mipango mingi ya mjini inapatikana Agrey. Unaijua mipango mingi ya mjini inapatikana Agrey. Kwa hiyo wenyewe wanajua kabisa hili dabi babu.
Kwa hiyo wao wana mipango.
Mipango gani sasa mzee? Mipango ya kukimbizwa na nani? Na mgambo. Ukipanga unaondoka, Agrey unaona kuna mtu anafukuzwa. Usichukulie hivyo bwana. Wewe unaongelea timu ambayo ya Dar es Salaam bwana.
Kwa hiyo shukrani sana.
Asante sana.